Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Orodha ya mataifa yenye viwango vya juu na vya chini vya furaha duniani imetolewa. Ni nani anayeongoza eneo la Afrika Mashariki? Tunakujuza. Baadaye, uhaba wa maji unaendelea kushuhudiwa katika miji mikuu barani. Kulikoni? Kisha tunakadiri uharibifu uliosababishwa na kimbunga Idai katika nchi zilizoko kusini mwa Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, alafu makinika. Hiki ni kipindi kinachochanganua taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanzie nchini Mozambique ambapo mashirika mbalimbali yameshirikiana ili kutoa usaidizi wa chakula, maji na bidhaa za kimsingi kwa waathiriwa wa mkasa wa kimbunga. Eneo la Beira lililo katika pwani ya Mozambique ndilo lililoathirika vibaya, huku jumla ya watu 300 kutoka nchi Mozambique na Zimbabwe wakithibitishwa kufariki. Kwa mengi nimemhoji mwanahabari wa BBC Ann Soi na alikuwa na haya ya kusema.
Kubwa ajabu haijawahi kushuhudiwa katika eneo hili la bara la Afrika. Umoja wa Mataifa unasema kwamba ni janga kubwa kabisa kuwahi kutokea katika maeneo haya. Nchi tatu zimeathirika, nchi ya Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Hapa Msumbiji idadi kubwa ya watu inakisiwa kwamba wamefariki. Hadi kufikia sasa serikali inasema miili zaidi ya 200 imepatikana. Hata hivyo wanakisia kwamba idadi hiyo huenda ikazidi 1000.
Ann, kuna baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea nyuma yako, labda unaweza nielezea ni shughuli gani hizo na ni kina nani wanazozifanya na zinanuia kunufaisha kina nani?
Niko katika mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, na hapa ni watu ambao wamejitolea, wenyeji wa eneo hili ambao baada ya janga hili kutokea walikuja pamoja wakaitana wakasema kwamba wataleta misaada yao.
Nafahamu kwamba kimbunga hiki kimetokea wakati wakulima walikuwa wanajiandaa kuweza kutoa mavuno yao kutoka kwa mashamba. Labda kimbunga hiki kitaathiri vipi wakulima vile vile na utoshelezi wa chakula katika maeneo hayo?
Wakulima wengi wadogo wadogo walikuwa wanakaribia kuvuna mazao yao, lakini sasa hivi mazao hayo yote yameharibiwa na kimbunga, wamepoteza makao yao, wamepoteza kila kitu. Kwa hivyo hali hapa itaendelea kuwa mbaya sana katika miaka ijayo.
Sasa tukiachana na taarifa hiyo ya kimbunga, tuangazie taarifa zingine ambapo je, siri ya furaha ni gani? Sasa ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la Sustainable Development Solutions Network imesema kuwa Mauritius ndilo taifa lenye furaha zaidi barani Afrika, ikishikilia nafasi ya 57 duniani. Sasa hapa Afrika Mashariki, Kenya ndilo taifa lenye furaha zaidi, huku mataifa ya Tanzania pamoja na Sudan Kusini yakiwa na viwango vya chini zaidi vya furaha. Ripoti hii imezua hisia mseto mtandaoni. Masolwa anasema kwamba yani matokeo ni kama chaguzi mbalimbali za nchi bara la Afrika yangegeuzwa, wa kwanza anakuwa wa mwisho. Mwingine hapa Justus asema bora uhai. Mwingine hapa Lilian asema wangetumia statistics za Instagram na Snapchat tungekuwa mbali sana. Sasa wengi mtandaoni wamekosoa vigezo vilivyotumiwa. Wanasema ripoti iliangazia athari za sera za serikali. Aidha, raia walioshirikishwa walizipa nchi zao alama kulingana na matarajio ya kuishi maisha marefu, ujamaa, demokrasia na pia ufisadi. Kama ilivyo ada, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu ni kipi cha muhimu zaidi kati ya furaha na faida katika biashara. Walikuwa na haya ya kusema.
Maoni yangu ni kwamba furaha inakuja kutokana na faida. Unapozidi pata faida, ndio unazidi kuwa na furaha. Lakini kwa pande wa wateja wetu, wanavyoendelea kufurahia ndio wewe kama mwanabiashara unapata faida zaidi, kwa maana watakuongezea biashara na wakuletee wateja wengine. So kwa hiyo naweza sema furaha ya mteja ndio inaongeza faida. So kwangu ile ya muhimu ni furaha ya mteja.
Mawazo yangu ni kwamba bora furaha ukilinganisha na faida, kwa maana unaweza hangaika duniani ukitafuta faida, alafu miaka ya usoni unajikuta faida hiyo haikusaidii, kwa maana unajipata hospitalini ama unaugua magonjwa haya na yale, ama unapata maadui wengi, ambapo tena hiyo faida haitakusaidia. Lakini bora furaha, ukiwa na furaha maisha yako yanakuwa mazuri hii leo, kesho na kesho kutwa.
Nimezungumza na Captain Khalid, mchekeshaji mwenye asili ya Tanzania ambaye anaishi Ujerumani akiwa Singapore, na nilianza kwa kumuuliza iwapo anahisi kuwa Waafrika hawana furaha.
Waafrika tunayo furaha, lakini kuna vitu vichache ambavyo havitufurahishi. Kwa mfano kama ukiangalia list wanavyosema hii mambo ya governance, serikali, mambo ya uchumi na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu vichache ambavyo hata sisi Waafrika kiukweli havitufurahishi. Lakini watu kama sisi, we just happy, we the most hope, ni watu ambao tuna matumaini kuliko watu wote duniani. Nadhani we are happy. Niko sina si kama naona hii list iko bias kidogo.
Unaona labda hali ya uchumi ina uhusiano wote na watu kuwa na furaha?
Kiasi chake, lakini saa nyingine sio, kwa sababu naishi Ujerumani, si ndio? Au nchi ya kwanza kwenye list ni Finland ambao wanakuwa na furaha kuliko kila mtu, lakini at the same time hao Finland wana highest rate ya wana nani takwimu kubwa za suicide, kujiua.
Naam.
Umeona, ukichukua rate yao na hawa nchi za Kiafrika ambazo ziko chini, na namba yetu ya kujiua ni chache. Sasa hao wana kila kitu, wana uchumi, wana social security, everything is alright, lakini wanaishi kama hizo. Sisi hatuna hivyo vitu vingi ambavyo wanasema tunahitaji, lakini we are happy. Kwa hiyo nadhani our happiness ukija katika swala la uchumi ni kweli hatuna furaha kwa sababu system yetu ilivyo since back then tumekuwa conditioned to consume what we can produce and produce what we can consume. Kwa hiyo kama una idea yako unakufa na idea yako.
Labda ni nchi gani ambayo inathamini sana ucheshi wako katika mataifa ambayo uliozuru?
Malaysia na Singapore ni moja wa washabiki wakubwa, ni watu ambao vile vile wanaipokea comedy kwa nguvu. Baada ya Malaysia nadhani Africa, I mean baada ya Asia nadhani Africa. Nadhani Africans especially Tanzania au Rwanda au Kenya, sijaona watu ambao wanajiachia kucheka kana kwamba wananyosha mikono juu kuonyesha kwamba bro you're killing it, vitu kama hivyo. Yeah.
Baadhi ya watu wameweza kukosoa vigezo vilivyotumika kuweza kutoa orodha hii ya mataifa ambayo yana furaha zaidi kushinda mengine.
Makofi.
Labda kwa mtazamo wako, wanasema kwamba wamezingatia vigezo ambavyo ni vya kutoka bara ya Uropa, mataifa mengine ya ughaibuni. Kwa mtazamo wako, unaungana nao ama unatofautiana nao?
Hii list ingebaki tu Ulaya, alafu sisi wa Afrika tukawa na list yetu, kwa sababu maisha yetu na wao we cannot be compared, tuko tofauti kabisa. So naungana na watu wanaosema list iko biased, siungi mkono.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara zilizosheheni kwengineko katika vichwa vya habari. Shirika la upelelezi la Marekani FBI limeanza kushiriki uchunguzi wa ubora wa ndege ya Boeing 737 Max baada ya ajali mbili zilizohusisha aina hiyo ya ndege kutokea katika kipindi cha miezi 6. Haya yanajiri huku uchunguzi ukiendelea kutathmini kiini cha ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines. Kampuni ya Google imeiomba radhi Ghana baada ya mtandao wake kukosea thamani ya sarafu ya nchi hiyo ya sedi ikilinganishwa na dola Marekani. Mtandao huo ulikuwa umeongeza thamani ya dola mara 4 kimakosa kuashiria kuwa dola moja ingebadilishwa kwa sedi 22. Tajiri Bill Gates amejiunga na Jeff Bezos katika orodha ya matajiri wawili tu duniani walio katika daraja la senti bilionea. Hii inamaanisha kuwa thamani ya Gates imepita dola bilioni 100, lakini huenda asidumu sana katika orodha hiyo, kwani nasema atatoa mali yake kwa hisani kusaidia kuondoa umaskini. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye maji kila mahali, lakini hakuna hata tone la kunywa. Tunaangazia tatizo la maji katika miji ya Afrika. Sasa maji ni uhai la kila kiumbe duniani, hutegemea maji kwa njia moja au nyingine.
Lakini miji mingi mikuu barani Afrika imekuwa ikiendesha mgao wa usambazaji wa maji kutokana na uhaba wa rasilimali hiyo, hasa kufuatia ongezeko la idadi ya watu mijini, mabadiliko ya tabia nchi, ukame pamoja na uwekezaji finyu wa miundombinu. Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2018, asilimia 40 ya wakazi wanaoishi vijijini nchini Ghana hawapati maji safi ya kunywa. Hali hiyo ikishuhudiwa katika miji ya Zimbabwe, Ivory Coast na Afrika Kusini. Kulingana na data kutoka Wizara ya Maji nchini Kenya, asilimia 60 pekee ya idadi ya watu ndio wanaopata maji safi ya kutumia. Benki ya Maendeleo barani Afrika inasema kuwa bara Afrika linahitaji dola bilioni 66 kuhakikisha kwamba watu barani Afrika wanapata maji safi. Sasa huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya maji duniani Ijumaa wiki hii, kauli mbiu ikiwa kuhakikisha kila mtu anapata rasilimali hii muhimu, bara Afrika litaweza kweli kukwepa changamoto zilizopo kufikia azimio hilo? Kuweka suala hili katika mizani, inaungana naye Diana Waithanji, mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi kutoka shirika la Hansdale, atupe tathmini ya kina. Shukran.
Asante.
Shida ya maji iko wapi?
Afrika tuko na shida ya maji. Tunapata kuwa eneo la Afrika la kati 60% hawana access to the water. Tunapata kuwa shida ya maji, watu wanakuwa wagonjwa, watu hawaendi shule, economy haiwezi grow sababu ya shida ya maji. Naam.
Sasa hii shida yenyewe inatokana na nini? Ni rasilimali asilia ya maji, lakini shida iko wapi? As in shida.
Rasilimali ya maji iko Afrika, lakini unapata kuwa hakuna planning ya maji. Watu hawapati maji kwa nyumba zao, hakuna access, hakuna the infrastructure ambayo yafaa kuwa hapo. Kwa hivyo hiyo ndio shida kubwa sana, na serikali zinafaa kuja na policies na implementation za ku enable infrastructure. Naam.
Sasa ongezeko la idadi ni kati ya changamoto ambazo bara la Afrika lazima liepukane nalo. Tulivyo kwa sasa bado tunaendelea kuongezeka na idadi. Sasa shida iko bado ya maji.
Naam.
Na siku za usoni maanake tutakuwa idadi kubwa, bara Afrika litamudu vipi hali hii?
Litamudu kwa tumepata kaa wiki iliyopita kulikuwa na United Nations Environment Assembly ambapo viongozi wa Afrika uliona walionyesha the will, nia ya kusustain the Africans.
Nia.
Sasa hii shida itatakuliwa kwa kuleta infrastructure ambayo inafaa, kuelimisha jamii kuhusu njia za kuhifadhi maji, kama kunanyesha wataharvestaje hayo maji. Yeah, such issues. Yeah.
Shukran sana kwa mtazamo wako huo.
Naam.
Iwapo hujapata kuona taarifa zetu juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube. Mwisho wa Mitikasi hii leo, mie ni Lynace Mwashighadi. Kesho majaliwa.